Kwanza kwenda uzimani. Kama tumegeuzwa kwenda uzimani, vikwazo vipo, lakini ndio maana Biblia inasema kesheni mkiomba msiingie majaribuni, kwa sababu sisi tulikotoka kuna mauti, ila tunakokwenda kuna uzima. Na hapa njiani, sijui nazungumza sasa kibinadamu kabisa, kuna tunayepishana naye, yeye amefukuzwa mbinguni. Ibilisi anajua uzuri wote wa mbinguni, na yeye ameporomoshwa kutokomezwa huko kuzimu. Anaujua uzuri wote wa mbinguni. Na mimi siwezi kusema adui yetu namba moja ni shetani. Adui yako namba moja ni mwili wako kwanza. Ujione wewe ni msafiri unayesafiri na vikwazo vipo, lakini ukumbuke siku zote hatujabakiza chochote cha maana nyuma sisi. Tulichokiacha nyuma sisi ni mauti tu. Sijui nisemeje hapo. Labda niseme hivi, bahati nzuri sana, namshukuru Mungu, mnisamehe. Huwa naangalia mitandao, lakini mimi sio mtu wa mitandao. Shida ni kwamba mimi nimezaliwa kijijini, kijijini sana, yaani barabara ya lami iko mbali, na ninapoanza tu kuchipua namna hii kukua, akili inakuja, nilianza kuchunga ng'ombe. Kwa hiyo mimi huku kuna mafaili mengi sana kwenye akili yangu ya uchunga ng'ombe kuliko hata ninayoyapata kwenye mitandao. Kule kwetu napoanza kuchipuka tu nilikuta bado kuna fisi, kuna chui na hata kulikuwa na simba kwenye misitu fulani fulani. Tuko mpakani kidogo. Siku hizi hamna kabisa, wanyama hawapo tena. Lakini ninapochipua namna hii niliwakuta. Na akina mama wanapokwenda kuteba kuni misituni au msituni, hatukuwa na misitu mingi, msituni walikuwa wanajihadhari sana, wanaenda kwa makundi. Sasa ikashangaza sana, mama ameenda kuteba kuni, amekurupushwa na simba, anakimbia, alafu anapokimbia anawaza, nitasimuliaje nyumbani? Mbona sijamwangalia vizuri yule simba? Je, ana macho mekundu au ya buluu? Nimwangalie vizuri niwe na cha kusimulia. Huyu mama atakuwa hajui maana ya kupona. Yaani ukipona, yaani mguu unakuwa na nguvu za ajabu kuliko za simba mchumi. Kwa hiyo ni mbio moja kwa moja mpaka kijijini, si kijijini tu, nyumbani kwako. Nyumbani unaingia ndani, ndani si ndani, sebuleni, chumbani, chumbani uvunguni mwa kitanda. Ndio unapohema kule unasema, nimepona. Wokovu wetu ndugu zangu, tutokomee ndani kabisa kwenye ufalme wa Mungu, ndani uvunguni, kwa sababu huku tulikotoka tulichokiacha ni mauti tu, hatuna cha kujivunia kabisa. Ufalme wa Mungu kwanza, na wewe ujione huko kwenye ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ujiombee, zungumza na Mungu kuhusu wewe pia. Haleluya, haleluya.
Amen.
Majukumu pale nyumbani sijui yamekwendaje. Wewe kama baba mwenye familia mwambie baba, hapa nimekwama. Hivi najua kutokutimiza majukumu pia ni dhambi. Wewe hata kutokutimiza majukumu katika familia ni dhambi. Zungumza na Mungu akutie nguvu katika safari hii ya kwenda mbinguni. Jiombee. Narudia tena, niligusa kidogo jana. Kuna watu yani wana imani inakuwa kama ni kama wamelazwa wako ICU. Kidogo tu, ndugu niombee, ndugu niombee, ndugu niombee, ndugu yangu omba. Zungumza na Mungu, umeruhusiwa. Tena tumia lugha yako kabisa. Acheni hii ya kuiga, unatafuta lugha. Niliona kuna wakati watu wanaiga mpaka wahubiri wa kwenye TV. Anaangalia wanavyohubiri, sijui wa Nigeria wanavyoomba, wa Marekani wanavyoomba, naye ana sauti ya kawaida kama ya kwangu, anaanza kuzungumza sauti ambayo si ya kwake. Wengine mpaka wanaiga sauti inaitwa Panasonic kitaalamu. Yaani unazungumza sauti ambayo si yako, wakati Mungu anajua sauti yako. Zungumza naye tu, tumia sauti yako, anaijua. Mweleze, zungumza tena kwa maneno yako. Na Na wengine mpaka waanzie kama aina fulani ya liturujia, yani anapoomba ana liturujia maalum. Sijui huko kwenye madhehebu yetu tumezoezwa mno na liturujia. Wako pia wandugu wanapotaka kuomba ana liturujia maalum, ana pa kuanzia na pa kumalizia kila siku kila siku. Kwa hiyo ni kama tape recorder, yani ana pa kuanzia, ana pa kumalizia. Nilifundishwa na mwalimu wa Sunday school aliyeokoka, kwa mtu mzima sana. Akianza kuomba tulikuwa tunajua anaanza wapi na atamalizia wapi. Tulikuwa tunajua anaanzaje. Na nilipokuwa mchungaji jijini kwetu, tuko wachungaji kadhaa, nikamwita mwenzangu mmoja tukamsalimie huyo babu. Alikuwa sasa ni mtu mzima sana, ameachana na mke, anajipikia yeye mwenyewe. Tukafika tukakuta, tulimpa habari, tukakuta ameandaa chakula. Kuna chakula tunachopenda kule kwetu, hasa ugali na kuku. Ameandaa kwetu meza, mpaka sasa sio kila nyumba ina meza. Kwa hiyo tukakuta ameweka chini pale sebuleni, na sebuleni yenyewe ni pana kidogo. Halafu akaanza kuomba. Tulikuwa tunajua tangu utoto anaanzia wapi, atamalizia wapi. Yeye ilikuwa ni lazima aanze Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, anaendelea. Bahati mbaya anapoombea chakula, alipofika katikati akakumbuka kwamba mlango uko wazi, mbwa wanaweza kuingia wakala, hasa kitoweo. Kwa hiyo tukashangaa kimya, kumbe ananyata kwenda kufunga mlango. Na alipofunga mlango akarudi, anapofika hapo akasahau aliishia wapi sasa kwenye liturujia yake. Kwa hiyo akaanza mwanzo tena. Sasa wewe utumwa ni wa nini? Wewe ni mwana, zungumza kama mwana mbele ya baba yake, sema kwa uhuru, zungumza, mimina moyo wako kama Hana alivyomimina moyo wake mbele za Mungu alipoomba apate uzao, na Mungu alimsikia kwa kumimina moyo. Si ufasaha wa maneno, si liturujia, si utaratibu tena mnaoomba.